Very good afternoon to you. Welcome to this Sunday's edition of Scoreline. My name is Robinson Okenye, and for the next 30 minutes or so, we take a look at what is happening in the world of sports. Today, we are in Thika, more so the Del Monte Lock-in Grounds. Yes, and it's all about the finals of the Dela Legendary Cup, and we've already had the semi-finals taking place, and in the finals, Legacy will be playing in the final. They just defeated one of the teams that was playing here, and right about now we are having the curtain raiser teams take, of course, getting ready to begin their match before we finally get to the finals. And remember, Legacy defeated Destiny. Now wanasema Destiny ni timu ya watu wako na vitambi, but that is a conversation for another day. So now that we're here in Thika, I want us to speak to the people that, of course, played in the semi-finals as well as the organizers of this event. Remember, it's the off season, so there are a number of tournaments taking place. Let me begin by speaking to the man who's the brains behind this tournament. Dela, mambo vipi?
Mambo safi.
Hey, wanasema timu yenu ni ya vitambi.
Mambo safi. Unajua ukikula lazima unashiba na pia experience inabaki.
Hata kukimbia imekuwa ngumu.
Tunarudi, ilikuwa warm up.
You guys lost 4-1 to Legacy. How was it?
It was a bit tough, but in the beginning Destiny began well. They scored an early goal, but after substitution walizubaa kidogo na wakaweza kupigwa. Mimi nilikuwa nafanya warm up kwa sababu ndo naingia saizi kwenye curtain raiser, so mimi nilikuwa nafanya mazoezi yangu.
Who's playing in the curtain raiser, because they're just about to begin the game?
The curtain raisers, Thika Rangers are right now playing against Ujuzi, na hizi ni timu zote ambazo ziko hapa, na ukiangalia vile wako wameng'ara na wameng'arishwa na K7. Kwa hiyo ni kampuni ambayo imejitolea kuhakikisha kwamba michezo inakuza michezo katika jamii na kuhakikisha kwamba inapatia vijana kipaumbele kujiweza na kujionyesha.
The last time we spoke, Dela, you said that we'll see women teams participating in this tournament. Me, I've not seen that.
We've scheduled this month, zitakuwa zinafanyika, so it's a week from now. Saa hizi tumesema wacha tulete wanaume kwanza wacheze, kwa sababu budget ya wanaume ndio tulikuwa tunakimbizana nao kidogo, akina dada watakuja mwisho wa mwezi.
Did you expect this commitment from the teams that are participating?
Yeah, we expected because we began a month, 2 months earlier, and they showed their commitment and they played well that and they advanced to this level. Yeah.
Are you so far impressed by what you've seen now that this is a tournament that brings together legends as well as upcoming talents? Are you impressed by what you've seen on the pitch in the semi-finals?
Absolutely. Ukiangalia wazee wakubwa wanacheza, kuna mzee hapa, ni kumaanisha kwamba mambo imekuwa vizuri, na mimi nimefurahia kama organizer, na vile vile nazidi kuambia watu kwamba tuzidi kujitokeza, tuzidi kushikana, tuzidi kupiga shughuli vizuri, tulete watu pamoja.
What are you expecting in the finals when a Legacy takes on, is it Elite?
Kiambu Community Elite.
Kiambu Community Elite. What are you expecting in that final?
Tunatarajia fainali itakuwa bab kubwa, itakuwa fainali mzuri manake Kiambu Community Elite ana mchezo mzuri, hali kadhalika Legacy ana mchezo mzuri, kwa hiyo itakuwa ni moja ya kukata na shoka. Ndio.
Now, and before we finish this interview, of course, you said that used to give a hand back to the community, make sure that the players can hold somebody in the community and probably support their education. It's also a tournament that is used to spread the word on GBV. If you can briefly explain about that.
That's very true. Tumesema kwamba hii tournament ya kuhakikisha kwamba tunasaidiana pale kwa community, na ukiangalia kuna ndugu yangu ambaye amekuja hapa vile vile kutoka K7 ametusaidia kwa community pia. Tumehakikisha kwamba tumezungumza na K7 tukapata jezi. Hiyo ni njia moja ya kuimpact community. Vile vile tukizungumzia mambo ya GBV, kama leo ni siku ya Father's Day, tunazidi tu kuhimiza watu kwamba tuishi pale nyumbani kwa amani, tuhakikishe kwamba hakuna zile vita, migogoro ambayo inakuja, tunaitatua kupitia civic education. Ndio.
Sawa sawa, of course, we'll be waiting for the finals, Dela, when Legacy takes on Elite. Chris. Yes, why are you supporting the Dela Cup?
Thank you so much. So for representing K7, this is a big initiative because we support grassroots and talent, grassroots talent, and we believe like talent tunaweza kupata hapa kwa grassroots. This is where you normally get the big stars kama kina Ronaldo and all that. So K7 is really big in supporting local talent, identify, also just bringing the community together. Of course, I would like to, on behalf of K7, I would love to thank the organizers, the fans, the teams wenye wamekuja hapa, and the entire Thika community. They've been very supportive and they've also made this event a success. And we are looking forward to supporting such initiatives like football clinics and all that, yes.
Are you impressed so far by what you've seen on the ground? Remember, we had the semi-finals. Right now, the curtain raiser is taking place, and then at 4 p.m. we'll have the final. Are you impressed by what you've seen?
So a lot, a lot. I mean, it is even beyond words because there's a lot of talent here. And I would just, as K7, we're actually looking forward to doing such events or hosting such events where we can actually build and nurture such talents, yes.
Is it only football?
Not only for K7, we are always open-minded to any initiatives that can impact of the channels of which we can use to support the youth, but there in terms of schools, creating things like awareness, like education, stuff like that, supporting schools with even things like stationery, and all that, yeah.
Yeah.
Probably to see a good match, definitely, and definitely just getting to see who will be the winner between the final two teams, yes. Yes.
Thank you very much, Chris, of course, from K7. But remember, the curtain raiser currently is going on. These are the people that criticize some of the top players that we see on TV. But when it comes to playing when on the pitch, then what they see on TV cannot be translated into this. Let me speak to the captain of Legacy before I speak. Haraka haraka, captain, unaitwa nani? Rastas, naona umepiga Destiny bao 4, mambo ilikuwaje?
Haikuwa rahisi, ni kujituma tu na zile practice tumefanya mingi, at least zimetusaidia mahali, si ati ni wachache, lakini tumejituma beyond.
Na final tutarajie nini kutoka kwenu watu wa Legacy?
Oh, final itakuwa kind of revenge juu tulikuwa tumepatana na wao na wakatupiga 4-1 pia game ya kwanza tulipatana na wao na wakatupiga 4-1. Sasa tunapatana na wao tena the same same tournament.
Hii tournament ni ya ma legends. Wewe ni legend.
Pia mimi ni legend, nimestaafu hivyo, hata ukiniona hivyo nimecheza cheza. Although tuko na wengine wenye tunakuza, at least tuwaonyeshe, tukuwe a good example kwao.
Kama captain, ni nini ambayo mnafanya kama wewe ni captain, wewe ni legend, ni nini ambayo mnafanya kukuza talanta yenye ina come up?
Watu tunajikusanya kidogo kidogo yenye tuko nayo, tunakuja na vijana wadogo, at least ndio tukitoka tuko na replacement hapo.
Haya, final umesema final ni revenge.
Final itakuwa kind of revenge, tutajituma zaidi juu walikuwa wametupiga.
Asante sana captain, na kutakia kila laheri. Wacha tuongee pia na captain wa Elite. Mambo vipi?
Niko poa kabisa.
Unaitwa nani? You've heard the captain for Legacy speak, and he said that it's going to be a revenge match against Elite. Do you agree with that? Ama you also have other ideas?
Watakam tu hapa uwanja itaamua, lakini haitakuwa rahisi. Lazima tuwacharaze tu, wembe ni ule ule.
Wembe ni ule ule. Talking about Elite, it's a community club. I mean, what are you doing as some of the people that have played football before to ensure that you also give back to, or rather nurture young and upcoming talent?
Okay, tuko na some other clubs Kenya tunashikilia pale. Tuko na Kiambu community ambayo bado tunawashikilia kidogo, academies za watoto tunashikilia vile tunaweza. Yes.
So 4 p.m. tutarajie nini?
Ushindi tu. Community ya right, ushindi tu. Kabisa.
Kiambu Community Elite ushindi. Wazi Peter, tutangoja tu tuone mambo yatakuwa vipi. Unaitwa nani?
Mimi naitwa James Coach Jemo na mimi nasimamia Pamoja Legends na nafurahia kuwaona hapa.
Sasa unasimamia Pamoja Legends. Unaonaje mechi za leo? Umetazama semifinal zote mbili, zimekuwaje?
Kusema ukweli ni kwamba game inachezwa. Naona kuna talents ambao ziko hapa, both the Legends na vijana pia, game iko.
Na aside from hiyo, na unaona hii tournament inasaidia kukuza talanta?
Yes, absolutely, kwa sababu huyu mzee wetu ambaye anaitwa Dela, in fact anachukua vijana na pia Legends. Kwa hivyo tunakuza vitalanta ambazo ziko. Yeah.
Na wewe kama legend na umesema unatoka Pamoja Legends, pengine nini mnafanya kwenye klabu yako ya kukuza talanta?
Okay, mimi ni ndiye nakuwa team manager and I try to kukusanya wale vijana vidogo and then I try to instill discipline kwao, sababu wengine wanaweza kuwa wanapotoka, but I still try to instill that discipline tunapocheza.
And probably what is your message to people out there who want to have such tournaments?
Mimi ningewaambia kwamba they join the teams, sababu kwa teams hapo ndipo unaweza kuonekana. There is nowhere else. Ukikaa nyumbani hakuna wa kukushughulikia, but if you join a team utapatikana.
Asante sana. And before, of course, we get into other stories from different regions, naona mrembo, mrembo, karibia, karibia. Mambo vipi?
I'm poa sana.
Unaitwa nani?
My name is Liz Namu.
Liz Namu. What do you make of today's tournament?
Today I've had an amazing time. I am a fan for Thika Rangers, and I want to appreciate Dela for organizing these things. We've seen so many good talents, and I appreciate the fact that everyone can come together and have an amazing time and enjoy the game also. And can't wait to see what next. Pia tuone mademu wakikuja, tupate match za warembo.
Amesema match za warembo zitakuwa on 28.
Hey,
Yes, probably when you talk about women's football, ni nini ambayo unatarajia hiyo 28th?
nataka wanawake tujitume kidogo. Of course, when you speak of football, of course, people think that it's a man's sport. Yeah. So I'd like also the ladies to also come through and showcase what they can do, because I know there are also amazing women who can play football. Yes.
And what are you looking forward to in the final?
A win.
A win for who? A win for who?
A win for Legacy. Tuko team Legacy. Legacy.
Thank you. That is that we have here. But now I want us to switch gears. Let's get into some golf action. Yesterday we had the NCBA Golf Series taking place, and home player Nick Markman and Kate Ngotho emerged as the overall winners at the latest leg of the 2026 NCBA Golf Series held at the